Akaona akanambia sasa mimi naona magonjwa hiyo magonjwa yote.
They said, we know your sickness.
Nikamwambia no daktari, mimi gisi niko najisikia nilikuwa nataka mnipitishe kwa x-ray.
Now, I told the doctor, yeah, but I want to pass to the x-ray.
Daktari akanambia mama, hapana, hautapita kwa x-ray.
The doctor says, no, we will not put you in x-ray.
Tutakuandikia dawa na hii dawa itakuponesha.
We will just give you a medicine and it will get well.
Akanihakikishia kama siku 3 utakuwa umejisikia mzuri.
And they tell me like in 3 days you will be fine.
Na njoo hivyo akaniandikia ile dawa
In that way, they give me medicine.
na nikarudia kunyumba na mtoto tushakuwa na furaha mkubwa sana.
And I went back with my kid and we were so happy.
Hiyo sio ushuhuda wa Mungu ile kweli.
That's not real. God is in miracle.
Yes. Hallelujah.
Nashukuru kanisa yote kabisa mwenyewe mliniombea, Mungu awabariki.
I thank for all churches and God bless you so much.
Amen. Amen. Makofi kwa Bwana Yesu. Hallelujah.
Amen.
Jamani, ni kipindi cha shuhuda.
It is a good time for testimony.
Nimeuona mkono wa Bwana, nimeuona mkono wa Bwana, nimeuona.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen. Hallelujah.
Kwa wimbo.
Yes.
Mpeni Yesu utukufu, tangaza, tangaza. Mpeni Yesu utukufu, tangaza ushindi wake. Mpeni Yesu utukufu, tangaza, tangaza. Mpeni Yesu utukufu, tangaza ushindi wake. Mpeni Yesu, mpeni Yesu, tangaza, mpeni Yesu, tangaza ushindi wake.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu akubariki sana mama. Karibu sana. Haleluya. Yes.
Mimi naimba tu Okay.
Amen.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu chochote.
Sita wana
Katika malisho ya majani mabichi, hunilaza kando kando ya maji.
kando kando ya maji.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu chochote. Katika malisho ya majani mabichi, hunilaza kando kando ya maji. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu chochote. Katika malisho ya majani mabichi, hunilaza kando kando ya maji. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu chochote. Katika malisho ya majani mabichi, hunilaza kando kando ya maji. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu chochote. Katika malisho ya majani mabichi, hunilaza kando kando ya maji. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu chochote. Katika malisho ya majani mabichi, hunilaza kando kando ya maji. Katika malisho ya majani mabichi, hunilaza kando kando ya maji. Hunilaza kando kando ya maji. Hunilaza kando kando. Oh, hunilaza kando kando ya maji. Hunilaza kando kando. Oh, hunilaza kando kando ya maji. Hunilaza kando kando ya maji. Bwana ndiye mchungaji wako, hutapungukiwa na kitu chochote. Katika malisho ya majani mabichi, hunilaza kando kando ya maji. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu chochote. Katika malisho ya majani mabichi, hunilaza kando kando ya maji. Hunilaza kando kando ya maji. Hunilaza kando kando ya maji. Hunilaza kando kando. Oh, hunilaza kando kando. Haleluya, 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 haleluya. Kama unapenda Yesu sema amen. Kama unapenda Yesu kama ni Bwana, oh ni Bwana, oh ni Bwana. Haleluya. Amen. Haleluya. Asante sana. Hey, I don't know. I want some people to hear this that don't speak Swahili. Is that cool? Can somebody translate
Okay.
in Swahili? Because I'm comfortable in English.
Najisikia kuongea vizuri katika Kiswahili, ami Kiingereza.
So like, I don't have a lot of stories to tell you guys, but the fact that I'm standing right here is a miracle.
Ana historia mingi ya kuambia nyinyi, lakini kusema kwake hapo hivyo ni miujiza.
Amen.
Yeah, because I don't even want to tell you stories because you can go on the news and you can go on the stuff and see my stories. So like, I'm just saying like 2 months ago, I was in my cell room and I told God, I said, this time for real, you let me out, I'm going to go to church for real.
Nilikuwa katika chumba changu nikamwambia Mungu, muda kama na huu nataka kwenda kanisani kabisa.
Yeah, because I read this thing called Roman 28 and Roman 8:28.
Warumi 8:28.
And I just kept reading it, kept reading it, and I kept crying. I kept saying, like, this is the reason why the things are happening to me, because God used everything for the good of those that love God. So, like, even though I got shot, I went to jail, even though I've been on the news, even though I've been called the devil, even though, like, they didn't want me to stand in the church of God with hair and stuff, even though, thank you guys for letting me stand right here.
Amen.
Like, I just feel like it's a testimony to just have breath in my lungs, man.
Yeah, nilizidi kusoma kitabu cha Warumi nikalia kabisa. Ingawa walikuwa wananikubalia kukaa katika kanisani kwa sababu ya nywele zangu, wakiniita ya kuwa niko tabia ya shetani na mwenendo wa shetani, lakini nashukuru nyinyi kwa kunikubalia nisimame mbele zenu.
Yeah, na tena bwana, mimi sitakuficha, man. Kukua mwanadamu inakupatia kama vile masomo, kama vile kitu kama vile masomo. Yani you life is just like ukimaliza hii klasi unaingia ingine klasi, unaona? Ukimaliza hii klasi unaingia ingine klasi. So mimi namshukuru Mungu niko napita maklasi zangu zote. Okay. Na Mungu abarikiwe.
Amen.
Amen, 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 amen.
Haleluya. Asante sana. Hautashuhudia? Ah, sawa, okay, sawa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na mimi nasimama hapa kushukuru Mungu sababu Mungu anaendelea kunichunga na familia yangu. Hapa nilishakuwa baba wa watoto mbili, msinione hivi. Na nashukuru Mungu. Lakini mimi kusimama hapa ni kushukuru Mungu sababu ya huyu kijana mwenye mnaona anasimama hapa.
Ndio.
Kusimama ya huyu kijana hapa nayo ni muujiza, mmesikia amesema hapa. So saa zingine unajua Kiingereza cha huku Marekani kinatupita vitu vya mingi, lakini alikuwa mprizo na walikuwa wamemkatia siku za mingi mprizo. Hakujua alitoka namna gani. Mimi nilikuwa sijui huyu kijana. Saa zingine anaweza kuwa anajua juu jina yangu inajulikana kushinda mimi mwenyewe. Saa zingine anaweza kuwa amesikia jina yangu lakini halikuwa hajaniona. Ilikuwa jana nikasikia ananiita. Mimi nikajiuliza aliita mke wangu, kamwambia mimi nataka kwenda kukanisa. Tukamuita tukamwambia tutaenda kukanisa. Tukafika kwao, alikuwa angali ananawa, tukamwacha. Sasa sisi tukaenda, akatufata nyuma yuko atupepea. Hey! Marekani mlishaona vya vile. Haiko kawaida. Mimi nikaenda tukamwacha vile. Nikasikia mama anasema, mimi naona Samu tu yuko nyuma yuko atupepee, mimi sijue. Tukamwacha vile. Leo nilikuwa kwa nyumba, akaniita akasema mimi nataka na mimi niende kwa kanisa. Vitu vyenye yeye anasema kama unajua kuko vitu vinapitikana maisha, na kila siku mimi nasema vile unakuwa unajiuliza hiki kipindi nitakitoka mwaje. Lakini kila kitu kama unakipatia Yesu Kristo kinawezekana. Maisha yako ukaipatia Mungu aiongoze, anaweza weza kila kitu. Mimi nashukuru Mungu sababu kijana anasimama hapa na mnaona yuko na kipaji cha kuimba, anaweza kucheza na shuhudia Mungu. Ndio matokeo yanakuwa Mungu wakati anakupitisha mkipimo, kunakuwa kumwisho anakuonesha njia yako ni ya wapi. Kweli mimi nashukuru Mungu kuona huyu kijana anasimama hapa kushukuru Mungu. Na mimi naweza kumwambia hivi, isikuwe ndio ya kwanza unakuja hapa mimi napima au mimi na nani. Pima kwanza, unaona umepima kila kitu kimeshindikana. Nilikuwa napenda upime kwanza na hapa nako. Pima kushanje gisi ulikuwa unaishi. Pima kushanje warafiki zako wote, pima kukua munjia yako we mwenyewe na Mungu. Utaona Mungu atafanya nini maisha. Kama ulikuwa munjia zibaya, unaona kuko warafiki babaya. Mimi sema unavuta bangi, lakini wanaweza kuendwile mu makosa, banakwambia vuta bangi juu sahau makosa. Njoo makosa zinakuya mingi, njoo mawazo zinakuya kuko sota ikala hapo, unaona saa vile watu yote liko kuangalia, unaanza jifichika na huko wewe mwenyewe. Bwana asifiwe. Nikusema pima kwanza kuangalia kushanje, Uone kama Mungu atafanya nini, sababu Mungu yuko na plani za mzuri sana juu yako na anaweza kutumikisha tofauti. Mungu anatumikisha kila mtu. Ndio maana mimi nashukuru Mungu kuona amesimama hapa, na mimi nashukuru Mungu sababu mimi ndio nilimleta. Na mimi nasema Mungu apewe sifa na nibariki yako na mie. Amen.
Ya Mungu anang'ang'ania baraka. Haleluya. Yes. Ni kwamba Mungu kama alipata ule uwezo wa kumtuma mtoto wake kuja hapa, ni kwa ajili ya kutafuta wale kondoo waliopotea. Sidhani kama kondoo aliyoko kwenye zizi anaweza katafutwa. Haleluya. Okay, tumefika kipindi cha kusikiliza mahubiri kutoka kwa waimbaji, ikimaanisha nyimbo. Hivyo basi tunakaribisha kwaya kwa ajili ya wimbo.
Bwana Yesu asifiwe. Msijisikie wapweke sana. Tutaimba mwimbaji anayesema kwamba rafiki wa kweli ni Yesu. Unaweza ukajihisi kwamba uko mwenyewe, lakini ujue kwamba ukiwa unatembea una rafiki yako ambaye ni msiri. Hawezi akakuacha muda wowote ule ambao utakuwa unaishi kwenye kazi sehemu yoyote ile. Huyo ni rafiki ambaye uko naye, ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Okay.
Shida na wala sio wakati wa raha. Wakati wa raha marafiki wanakuwa wengi, wakati wa shida wote wanakukimbia. Wakati wa raha marafiki wanakuwa wengi, wakati wa shida wote wanakukimbia. Nimetambua hilo, isiyo riziki hailiki. Rafiki wa kweli ni Yesu. Nina sababu ya kusema huyu Yesu ni rafiki wa kweli, nifananishe na nani? Huyu Yesu ni Yesu, hafananishwi. Sijamwona, sijamwona aliyefanana na Yesu. Sijamwona, sijamwona aliyefanana na Yesu. Rafiki wa kweli ndiye Yesu, ayatawale maisha yako. Yesu hafananishwi. Mimi sijamwona rafiki wa kweli ayatawale maisha yako. Yesu hafananishwi. Sijamwona, sijamwona, mimi sijamwona rafiki wa kweli ayatawale maisha yako. Rafiki wa kweli hujulikana wakati wa shida na wala sio wakati wa raha. Wakati wa raha marafiki wanakuwa wengi, wakati wa shida wote wanakukimbia. Wakati wa raha marafiki wanakuwa wengi, wakati wa shida wote wanakukimbia. Nimetambua hilo, isiyo riziki hailiki. Rafiki wa kweli ni Yesu. Nina sababu ya kusema huyu Yesu ni rafiki wa kweli, nimfananishe na nani? Huyu Yesu ni Yesu, hafananishwi. Sijamwona, sijamwona, sijamwona rafiki wa kweli ayatawale maisha yako. Yesu hafananishwi. Mimi sijamwona rafiki wa kweli ayatawale maisha yako. Yesu hafananishwi. Sijamwona, sijamwona aliyefanana na Yesu. Sijamwona, sijamwona aliyefanana na Yesu. Rafiki wa kweli ndiye Yesu, ayatawale maisha yako. Bwana awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu ndiye rafiki pekee. Wakati baba, mama, kaka, dada, rafiki na ndugu yoyote ule wa familia akisema kwamba mzigo huu sitauweza, basi kwake yeye anaona ni mwepesi sana na kuwa karibu na wewe. Yesu hajawahi kuvunja moyo. Waingereza wanasema hajawahi kudisappoint. Haleluya. Kwa maana hiyo yeye ndio rafiki pekee ambaye ni rafiki wa kweli. Tunaendelea, ni kipindi cha nyimbo. Tunakaribisha kwa ya kina mama kama wako tayari, karibuni kwa wimbo. Yes, naamini wiki inayokuja basi tutapata burudani kutoka kwao. Basi tunafika muda maalum wa kukaribisha wageni.
Tunaambiwa nyumba ambayo haipokei wageni, basi nyumba hiyo itakuwa haina baraka. Haleluya! Basi kama wewe ni moja kati ya watu ambao wamebahatika kututembelea kwa siku ya leo, ni mara yako ya kwanza kabisa kufika mahali hapa, naweza ukasimama mahali ulipo ukapungia watumishi wa Mungu mkono ili tupate kukukaribisha pia. Na yawezekana wewe huwa unasali hapa hapa ndio nyumbani, lakini kwa muda mrefu haukuwepo pia. Jamani, tutakuwa tumekumisi. Naweza ukasimama pia ukapunga mkono mahali pale utakapokuwa. Wageni tafadhali, basi kwa heshima, yes, karibu karibu.
Jina langu Desire.
Desire, subiri mic.
Jina langu Desire, nimeletwa hapa na Bya Mungu na mamangu.
Amen.
Mubarikiwe sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ningetamani mjue shangwe iliyopo mbinguni. Unajua mbinguni wanapoona kwamba kuna mtu mmoja tu amejitokeza na kunyanyua unyayo wake kutoka nyumbani kwenda kanisani, wao wanahesabu ni maelfu ya watu. Kwa hiyo shangwe zinakuwa ni nyingi sana. Sasa ningetamani tusimame kwa ajili ya kupiga makofi kwa ndugu yetu kwa kumkaribisha, pia na kukaribisha uwepo wa Roho Mtakatifu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Yes. Naamini hata mbingu zimesikia. Haleluya. Basi tumefika muda maalum wa kusifu na kuabudu. Nafikiri pia hili ndilo eneo ambalo shetani wa
Tusimame tumsifu Mungu. Tusimame tumsifu Mungu. Tumuinue Mungu wetu.
Hallelujah.
Kama jinsi malaika wanavyofanya, wazee 24 wanainama kuinuka wakimwimbia Mungu, wakimwambia wastahili. Ni je sisi wana wa binadamu tusimame tuweze kumsifu Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nani yuko tayari kumsifu Mungu? Fanya mkono wako hivi. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ambia rafiki yako, ambia ndugu yako, leo ni siku ya utofauti kwa kumsifu Mungu. Haleluya. Ensemble, louons l'Éternel, il est vivant. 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 Ensemble. Oh, ensemble, louons l'Éternel, il est vivant. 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 Ensemble.
Louons l'Éternel, il est vivant. Ensemble, louons l'Éternel, il est vivant. Ensemble, ensemble, louons l'Éternel, louons l'Éternel, il est vivant. Ensemble, louons l'Éternel. Ensemble, louons l'Éternel par la danse. Ensemble, louons l'Éternel, le vivant. Ensemble, bougez pour l'Éternel. Ensemble, louons l'Éternel, le vivant. Ensemble, ensemble, louons l'Éternel, le vivant. Ensemble, louons l'Éternel, le vivant. Oh, ensemble, Haleluya. Oh, msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya. Umeniokoa dhambi. Msalaba wa Yesu, msalaba umevuta mashitaka. Haleluya. Oh, umeniokoa dhambi. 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 Haleluya. Chezea Bwana, chezea Bwana, chezea Bwana. Twende. Oh, umeniokoa dhambi. Haleluya. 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 Oh, milele na milele Mungu ni Baba. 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 Oh, milele na milele. Huyu Mungu tunaimba leo ni Baba. Huyu Mungu tunaimba leo. Huyu Yesu tunaimba leo. Huyu Yesu tunaimba leo ni Baba yangu eh. Huyu Mungu tunaimba leo ni Baba yangu eh. Huyu Yesu tunaimba leo ni Baba yangu eh. Tunaimba leo. Huyu Yesu tunaimba leo ni Baba yangu eh. Mungu tunaimba leo yangu eh. Huyu Yesu tunaimba leo. Yes.
Hallelujah. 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 Asamu yachoka. Hallelujah. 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 Naona muda unatubeba. Lakini tufanye hivi. Alokotaka na se atomboli likolo. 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 Kotaka na se atomboli likolo. Alokotaka na se atomboli likolo. Atomboli likolo. Sina kuona famu nzuri. Alokotaka na se atomboli likolo. Alokotaka na se atomboli likolo. Alokotaka na se atomboli likolo. Oh, Yahweh Sala, Yahweh Sala na yo. Oh, Yahweh Sala, Yahweh Sala na yo. Oh, Yahweh Sala, Yahweh Sala na yo. Yahweh Sala, Yahweh Sala na yo. Yahweh Sala, Yahweh Sala na yo. Oh, Sala, Yahweh Sala na yo. Oh, Yahweh Sala, Yahweh Sala na yo. Oh, Yahweh Sala, Yahweh Sala na yo. We Sala, Yahweh Sala na yo. Yahweh Sala, Yahweh Sala na yo. Yahweh Sala, Yahweh Sala na yo. Tunangoja ile ahadi yako. Oh, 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 tunangoja ile ahadi yako.
Utukufu wako Baba, tunakurudishia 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 utukufu wako Baba,
Kurudishia utukufu wako Baba,
tunakurudishia utukufu wako Baba,
kurudishia utukufu wako Baba,
tunakurudishia utukufu wako Baba,
kurudishia
tunakurudishia utukufu wako Baba,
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 tunakurudishia utukufu wako Baba.
Tunakurudishia utukufu wako Baba.
Kombo na yo solution nanga, kombo na yo solution nanga, kombo na yo solution, kombo na yo solution, kombo na yo solution, Yesu, kombo na yo solution, kombo na yo solution, Yo solution. Kombo na yo, kombo na yo solution. Kombo na yo, kombo na yo, kombo na yo solution. Kombo na yo solution. Yesu. Kombo na yo solution. Kombo na yo solution. Kombo na yo solution. Yesu. Kombo na yo solution nanga.
Oh yes.
Kombo na yo solution nanga. Kombo na yo solution. Kombo na yo solution. Kombo na yo solution nanga. Kombo na yo solution. Kombo na yo solution. Kombo na yo solution. Yesu. Kombo na yo solution. Kombo na yo, kombo na yo solution. Kombo na yo. Kombo na yo solution. Yesu. Kombo na yo. Kombo na yo. Jina lako ni jibu langu.
Maishani mwetu. Pasipo jina lako sisi tungeitwa wanani? Ona ni jina inatutoa haya. Mahali tuliposhindwa tukiita hiyo jina tunapata nguvu. Mahali pa faiblesse tunakuwa na nguvu tunapoita hiyo jina. Tunapoonewa tunaita hiyo jina na faraja kwa maisha yetu inarudia. Oh, tunapoita msaada wa mbingu kupitia hilo jina, msaada unashuka. Oh, wewe hakika Bwana uko mkubwa. Hakika wewe ni mweza. Hakika wewe ni vyote kwetu. Sisteme yako imetumika juu ya faveur kwa maisha yetu. Kama tumepata faveur, tumepata neema na kibali kwa sababu yako. Sisteme yako ndio inatufanya leo tunaishi. Sio sisteme ya dunia, hapana, bali ni sisteme yako. Sisteme ile ya kutuma mwanao akatufia, kisha na ukatuachia jina lake, ili popote pale tunapoita tuweze kupata msaada toka kwako. Hakika wewe ni mwema, hakika wewe ni faraja, wewe ni tumaini maishani mwetu, wewe ni kimbilio, wewe ni kimbilio, wewe ni kimbilio.
Jésus, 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 Jésus.
Wewe ni kimbilio, wewe ni msaada, wewe ni vyote kwetu. Acha tuseme wewe ni vyote, sababu ya kusema wewe ni vyote, sababu ya kusema wewe ni
Oh, Jésus. Oui, Père, tu es digne d'être adoré. Tu es digne d'être loué parce que tu es le Dieu éternel. Hakuna Mungu mwingine aliumba mbingu na dunia kama wewe. Baba, unastahili kuinuliwa. Baba, unastahili kuabudiwa. Tu es digne, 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 digne. Oh, jibu ya maisha yangu, jibu ya magonjwa, jibu ya maprobleme, jibu ya pesa ya utajiri, jibu ya kuinuliwa, jibu ya ministere, jibu ya watoto. Yesu, Yesu. Ah, Yesu. Sijui yeye niseme na lugha gani juu usikie. Naamini uko hapa na mkono yako iko natembea. Hatukuabudu Mungu mwingine, ni wewe peke tu. Wewe unaikala kwa mkono ya Mungu Baba wetu. Haleluya. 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 Tuseme nini Baba? Tuseme nini? Tuende kwa nani? Na nani njo chemchemo ya imani yetu? Ni wewe peke. Nani aliokoa Saulo? Nani aliokoa wale yote walikuwa mamaraya? Nani aliwapanguza machozi wale walizarauliwa? Nani aliwaletea valeur wale wametupwa? Nani alibalokota wale walipakala babachifwa? Lakini nani alibapakala parfait? Nani aliwaletea gari au nani alibaletea nyumba? Wale walikuwa na gonjwa masida makaseri, nani aliwapona? Ni wewe tu. L'Eternel, unastahili, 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 unastahili.
Jesus. Shangilia kwa makofi makubwa. Tunalibariki jina la Mungu. Tunasema asante kwa muumba wetu kwa saa hii ametubariki. Baraka ya kiroho ni yenye nguvu sana na ndio inafungua ya mwili. Mungu wetu apewe sifa. Tunashukuru Mungu kukua kanisani. Kanisa ni fazi Ya kutubadilisha ndani ya kanisa, ni fazi ya kututransforme, ni mahali ya kugeuza mtu mwenye alikuwa katika kipwa anapata baraka. Ni mahali ya kubadilisha akili yetu. Akili kama ilikuwa mbaya, Mungu anaitengeneza. Kanisa ni fazi ambayo watu wanatosha neema ya Mungu. Eglise. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko hapo, Mungu yeye peke atakutransforme. Atashuka, anatenda ndani yako.
Yes.
Mungu iko hapo. Umchapie Bwana makofi. Sijui tungekuwa na furaha mingi kama Desire. Mnamuona Desire? Yeye iko na furaha mingi kutushindia hata sisi. Sijui kama tunaweza tumpigie tu makofi. Yes. Namna iko na cheza na namna iko na furahi, iko na niingiza mimi connection ya kuabudu Mungu vizuri. Asante sana. Unaona mwingine akikuwa pembeni yako yuko na sifu, anaabudu vizuri, na wewe mwenyewe uko pale unaingia mconnection. Mungu akubariki. Tunashukuru kwa presence yenu. Mungu ni mwema. Tunaenda katika maandiko. Tunaenda kuona teme yetu ya leo. Teme yetu ya leo inasema mitihani tatu. Sijui watatuwekea pale. Trois examens ambayo tuko nao duniani. Mitihani tatu ambayo tuko nao chini ya jua. Na hiyo maexamen ukiweza utabarikiwa, utaingia mbinguni na utakuwa mwenye heri. Examen ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Hao watu wote mnawaona duniani, tuna mashindano makubwa, tuna examen kubwa ambaye tukiweza na Mungu tutamuona na baraka tutaipata. Examen, sema examen. Mitihani. Na hii mitihani tungali napambana nazo. Wewe na mimi, sisi wote tuko tunapambana. Nani ataweza? Nani ataweza? Nani atashinda? Nani atapasi? Hakuna mtu anakubali kubakia ku klasi ya kwanza. Kila mtu anapenda apite ku klasi ya pili. Wanani walisomaka? Kama ukusoma usitie mikono juu. Wao kusomaka. Hata première année. Tia hivi tuone. Nani alikuwa anatoka wa mwisho? Hautaona mtu. Katika shule kuna mitihani, kuna maexamen. Na sisi wote tunajikonsentraka tupate. Tunafanya nguvu hata ujue response uko naangalia kwa mwingine. Mpaka unakuwa macho malenge. Bwana Yesu asifiwe. Juu ya nini? Juu upite. Hakuna mtu anakubali abakie première année. Afadhali atoke basi kwa ile somo ya kwanza apite hata ku deuxième. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sijui ku première année nilikuwa natokaka. Watu wengi wanasemaka wa kwanza bongo yako.
Wa kwanza.
Mimi nilikuwa natoka 7e 5 pale. Pale pale.
5 premiers.
5 premier. Haleluya. Acha nikwambie mtihani ya kwanza.
Unisomee. Tuone kwanza mitihani. Mtihani ya kwanza ni kutoka kupwe A na kwenda kupwe B. Hiyo ndio mtihani wa kwanza. Kutoka wapi? Kupwe A kuvuka kupwe B. Pwe A kwa mfano, kutoka kuzambi kuingia kumwangaza. Amen. Pwe ingine, kutoka kumaskini kuingia kutajiri.
Haleluya.
Pwe ingine, pastor ananitangulia, siafika kule. Bwana Yesu asifiwe. Pwe A, nani anaweza kaniambia pwe ingine A? Unatoka kumagonjwa unaingia ku bonne santé. Ile yote kwa mapwe. Unatoka mkugonda unatafuta afya, unanenepa.
Bunene.
Amen.
Amen.
Ingine, pastor iko na mingi kunishinda.
Seliba unaoa.
Oh! Unatoka kumselibatere unaoa.
Unaoa. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na tuyafika kule, iko point ingine yangu hiyo.
Ah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hapana, mimi niko na ingine.
Uko na nini? Uniambie mama.
Unatoka ku mtoto unaingia ku 18.
Oh, chapia mama mikono.
Amina, amina.
Huyu mama anajua Biblia, anajua vitu mingi. Bwana Yesu asifiwe. Mitihani ya kwanza iko kutoka kupwe A kuingia kupwe B. Mtihani ya pili. Mtihani ya pili. Mtihani ya pili ni kuishi na mwanadamu. Kwa ya kwanza. Kuishi na yeye nyumba moja na tunaelewana, iko mtihani mkubwa. Haleluya.
Amen.
Kuishi naye tabia yake, kuisoma vizuri na mimi namuelewa. Na yeye anasoma yangu vizuri, ananielewa. Iko mtihani mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa duniani hiyo mtihani watu hawaiwezi.
Ni ngumu.
Tabia yake ngumu, hatupatane, tunasambalana. Muni sasa mfano. Bwana Yesu asifiwe. Bibi na bwana.
Hapana kama dada. Mkubwa na mdogo.
Hata wadada. Mahubiri yangu ya leo kwa maongezi na nyinyi. Amen. Hata dada na dada
Mawifi ehe.
wanasikiana wivu, mwingine aliolewa mbele na mwingine aliolewa nyuma. Anapata fiancé wa kwanza, mwingine hayapata. Anapenda aisambaze. Wote bakose. Kuishi na mwingine ni mtihani mkubwa.
Mtoto na mwanae.
Zaidi sana hapa Marekani, tuikale pamoja tupate kuweza kulipa nyumba. Mtakaa pamoja, mwingine anasongaka bugali, wewe hausongaki, unapenda tu kuyo kule. Mwingine anasukula masahani, wewe unaacha tu uchafu.
Wanaume
Sasa kuishi na mtu, sema kwa mtu, mwanadamu, hiyo jambo ni kubwa sana, ni mtihani mkubwa ambaye inashinda watu, watu wanashindikana. Hata Mungu, Biblia inasema akajiuliza, kwa nini niliumba mtu? Mtu ananikoroka.
Kapewa oda.
Bwana Yesu asifiwe. Ukiona bibi na bwana biko nakamatana wanakuja kanisani, mbapigie makofi.
kweli.
Kwa mfano nani?
Vya Mungu na mke wake.
Nilio mtasema vya Mungu.
Papa Joseph na mke wake. Papa Joseph na mke wake.
Bale watu tuwapigie mikono. Tunao wanakuwaga na mitihani lakini biko na vumiliana. Anacheka tu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo mtihani wangapi?
Mtihani wa tatu sasa. Mimi najua wanangoja mtihani wa tatu. Mtihani wa tatu ni kuoa na kuolewa.
Ishawaka.
Kuchagua.
Les autres.
Bwana Yesu asifiwe. Kama unaona leo watu hawayaoa, biko kumtihani yuko naangalia, nitaoa nani?
Nani Prosper?
Oui,
Kama unaona watu wako hapa, biko najiuliza, ndaangukiaka kunani?
Amen.
Hey.
Sister Christine.
Mama.
Bwana Yesu asifiwe. Mitihani ngapi? Ya kwanza
Hey, to be.
kutoka ku pauvreté, kutoka Afrika kukia Marekani, kutoka hapa kwenda hapa.
Mama Bishop.
Hapana ile masante ya kule. Amen.
Amina.
Hapa Amerika tu ukiingia tu sante inabadilika.
Kule Kabare.
Hata huko mwembamba ngozi itakuwa iko natoka mafuta. Hamunione? Bwana Yesu asifiwe. Kutoka kupwe anyo inashinda watu kuendelea. Ndani ya dhambi mimi najua Mungu atakuwezesha. Wewe piga tu hatua. Toka kwa impudicité. Ingia kutakaso. Toka mzambi. Acha babwana ya batu. Mungu atakupa yako pale. Amen. Kutoka hapa kwenda hapa njo ina komplike watu. Hiyo mitihani iko kubwa sana. Utamwambia mtu acha tumbako kwanza, itaozesha hapa. Anakwambia kesho nipige tu kumoya. Nasikia kiu. Peti nanga. Bwana Yesu asifiwe. Benye maisha kaonja wana yu. Lakini acha. Kumbe mtu mmoja alikuwa anavuta. Anaona mtumishi wa Mungu mwai. Jina yule mtumishi wa Mungu Gabriel. Sali muona sema, "Vie Gabriela." Anaita kufemine. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Aita kufemine.
Asema nazomona kitoko. Anakuwa na Brussels viatu. Pesa kakala. Oh, vie Gabriela tolingaka yo.
Pesa
Asa mimi siko Gabriela, niko Gabriel. Amen. Unaona niveau ya ile kitu inapeleka akili wapi?
Odela.
Au-delà, au-delà.
Mungu atusaidie.
Amina.
Ulishaonja ile kitu?
Hapana baba.
Okay. Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Pwe sijui ungali kupwe a. Nani angali kupwe a? Haya toka kule, angali kule tumurekipere mbio.
Ishakuwa viwango vingine.
Nani angali kuprimera ne? Nani angali kumaisha ya zambi? Nani? Si niliwaambia hakuna mtu anaitikaka ikale kuprimera ne.
Haiko.
Anapenda ingie mdezi na ana akili.
M plus M.
Eske inawezekana hiyo?
Ah ah.
Ozana mayele tena ulingie kota na deuxième.
Ezalaka wapi?
Impossible.
Akili ni kuacha zambi. Bwana Yesu asifiwe. Ukipenda umonte class, achana na mabaya. Na Mungu atakusaidia. Tunaingia kwa point ya pili. Tulisema iko nini?
Kuishi na Mungu.
Kuishi na mtu.
Yeah.
Mitihani ya pili ni kuishi na mwanadamu. Kuishi na mtu. Unaona hii ni kazi kubwa, kuishi na mwanadamu. Ni mitihani ambayo ukiweza hata mbingu utaingia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unisomee Wafalme wa Kwanza 3:16. Erwa, tuone watu wawili walikuwa wanaishi nyumba moja. Kama kitu kama ilitokea.
Un roi.
Juu Mungu anakupatia watu muishi nao, lakini tabia inaweza acha unakimbia. Amen.
Wafalme wa Kwanza 3:16 mpaka 20.
Okay. Wafalme
Soma hiyo kitabu.
tunasoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza 16 mpaka 20.
Inatumika, inatumika.
Ndipo wanawake wawili makahaba walimwendea mfalme, wakasimama mbele yake, na mwanamke mmoja akasema, E Bwana wangu, mimi na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja, nami nalizaa nilipokuwa pamoja naye nyumbani.
Tunaikala nyumba moja.
Kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyu naye akazaa, na sisi tulikuwa pamoja, hapakuwa na mtu mwingine pamoja nasi nyumbani
Hakukuwa mtu mwingine.
isipokuwa sisi wawili tu.
Sisi wawili tu.
Na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku, maana alimlilia,
Alimulalia, pana kumulilia.
alimlalia mtoto. Akaondoka kati ya usiku, akamwondoa mtoto wangu ubavuni pangu mimi mjakazi wako nilipokuwa usingizini, akamweka kifuani pake. Na mimi mjakazi, mtoto wake mwenyewe alikuwa amekufa, akamweka kifuani pake.
Kifuani pangu.
Amen.
Amen.
Huyu mama mwingine analalia mtoto wake anakufa. Na huyu mwingine alikuwa hapa anaangalia, mtoto wangu amekufa. Hapana. Nifanye nini juu nibakie na mtoto? Eske baraka yako ikipotea mpaka uibe ya mwingine? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema mtihani mkubwa ni kukaa na mtu. Mtu, akili ya mtu inabidi kuisoma vizuri, ndio mtaenda pamoja na kumuelewa huyo mtu anataka nini na huyo mtu ni hali yake ni namna gani. Amen.
Amen.
Lakini huyo alitoka huko akaenda anaiba mtoto ya mwenzake, akambadilisha, akatola maiti anampa huyo. Sasa huyo aliamka akaona maiti njoo iko pembeni yake. Akaangalia hii sura haiko ya mtoto wangu. Akaangalia kule, huyu ndio mtoto wangu. Unajua wamama wakizaa watoto wanaangalia makucha, ataangalia pua ya mtoto inafanana ya baba, ataangalia macho. Amen.
Amen.
Mama hawezi kusahau mtoto wake hata ni wa siku.
Moya.
Na ukipenda kugusa mtoto wa mama, mama njoo utajua ukali wa mama. Bwana Yesu asifiwe. Gusa tu mtoto wa Papa Yesu hivi. Uone kama bibi yake atanyamaza. Atanyamaza.
Hawezi nyamaza. Hawezi.
Niliona mama kapi ya mtoto wake alifanya accident. John yule alitupigia hapa drum hapa. Sunday alifanya accident. Mama, uliusikia corona namna gani?
Alikufa akafufuka.
Bakutwalie mtoto wako hivi.
Kazi
Sasa alimwambia mtoto amefanya accident, sijui aliruka na kufa.
Na ku emergency.
Na mama alianguka, balimpeleka hospitalini.
Emergency hapo hapo.
Unasikia dulere ya mtoto.
Toto
Amen. Bali nipigia simu, ameenda hospitalini na mama. Na mwenyewe alifanya ajali yeko mzima. Mama ndio anaenda hospitali. Tuliwaza mwenyewe anafanya accident ndio watambeba. Lakini mama ndio alienda hospitali.
mama kwa mtoto
Kwanza nilikuwa nawaza papa Nicola ndio ata juu ya krizi. Yeye ndio ataanza.
mama ndio
Amen. Mewa mama mtoto ni kitu kikubwa.
Chungu wa mwana.
Sasa huyu mama akachukua mtoto wake, anaangalia iko na maiti. Alisema nini? No, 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 haiwezekani. Sasa ni mkuia. Huyu ni mtoto wangu, nipe mtoto wangu pole pole, sipendi shida na wewe. Alianza makali. Unamlalia wako anakufa, ndio nataka pia kunichokoza. Kumbe haikuwa hata wake.
Amen.
Amen.
Unajua mwenyewe hana sheria na kuwaka na ubishi mingi eh?
Nasema sana.
Ukiona mtu anakuwa mkali sana kwako, ujue hana sheria.
Ni kweli ile pasi.
Unamuuliza nani azwaki mbongo, nani alikamata pesa? Unaona ni mie? Eh? Mie ndio unaniita mwizi. Ujue ni yeye. Bwana Yesu asifiwe. Wakati aliona mtoto akasema unirudishie mtoto. Oh, tuende kwa mfalme basi.
Hatukati maneno.
Ndio atatukatia maneno. Oh. Wakati walienda kwa mfalme, mfalme alijua ya kwamba huyu ni mwizi.
Mtoto ni
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ndio atakutetea wewe, hapana mtu.
ndio. Amen.
Probleme yako yote onesha Mungu.
Amen.
Amen.
Mungu ndio atabadilisha nyumba yako. Mungu ndio atakupatanisha na mtu. Hao watu ambao duniani kila mtu iko na akili yake na kila mtu iko na tabia yake. Sasa kuishi na mtu, sijui mtafsiri haiko, kuna watu hawasikii Kiswahili huko papa vya Mungu.
Kuishi na
Kuishi na mtu
To live with somebody,
inakuomba umusome huyo mtu vizuri,
you have to learn about somebody.
umuelewe vizuri,
You have to understand him.
anapendaka nini na hatakake nini, njoo utaishi naye vizuri.
You have to know what he loves the most and what he don't like. That's how you will live with him.
Lakini ukiona vita iko duniani leo,
But if you see the problem today,
juu watu hawaishi kwa nia moja,
because people doesn't live the same way.
watu hawaishi kwa langaje moja.
People are not living with the same talking.
Hata nyumbani mahali tunakuwa,
Even if in the house where we are,
inabidi usome watu wako nyumbani,
you have to read the people who are in home.
uwaelewe vizuri, ndio upate kuishi nao vizuri.
You have to understand them so that you can live with them peacefully.
Kama utulizane, utakuwa mkali hapa duniani na watu.
If you are not humble, you will be so mad with people.
Lakini ukielewa mtu,
But if you understand somebody, you will go with him slowly.
mtaenda naye polepole vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Amen.
Praise God.
Nataka kuonesha mtihani ya kuishi na mtu.
I'm trying to show you the exam of living with somebody.
Hata mwenzako anapata problem, huko naye shida,
If you have a problem with someone,
hapana kumwendea na makali,
do not go with him angrily.
umuulize polepole
Try to be humble and ask him in a peaceful way.
na roho ya kimungu,
With the God's heart.
atakupatia jibu ya vizuri.
He will answer you in a good way.
Kuna watu wengine hawajui kuuliza swali.
Some people doesn't know even how to ask questions.
Anakuja iko na sheria
You have really reason, are you are right?
kweli, waliiba pesa yake kwa nyumba, balideplace
Maybe they steal your money at home, and yes, they did.
na mwenye alitwala haiko ule,
And somebody who took it maybe is not the one who took it.
lakini anakuja kuuliza mbaya,
But you come to ask in a bad way.
iko sawa, wewe toa tu pesa yako.
Say, you look like you're the one who took my money.
Eske vile ndio wanaulizaka swali?
That's how they ask a question.
Amen.
Amen.
Unakuja unauliza s'il vous plaît,
You have to come and ask, say, sorry.
napoteza hapo kitu,
I lost my money.
haukunionea
Didn't you see it?
pale, mimi nakukwaza. Haleluya.
Amen.
Lakini utasikia mtu anauliza question
But you can hear somebody asking a question.
na mwenyewe alimuuliza na kuazika,
Even the one who asked is really negative.
na anamjibia mbaya,
And you will reply so bad.
na yeye anamjibia mbaya,
And you both reply the same way, bad way.
na hayapata jibu yake,
And you will never get your answer.
na banapiga.
And you start fighting.
Sema Mungu anisaidie
Say, God help me
Mungu anisaidie.
kujua kuongea tu.
to know how to talk.
Amen.
Amen.
Kama unaona bunyumba imekufa duniani,
If you see the homes are really dying in the house, in the world, people are remaining singles.
watu wanabakia waselibate, jua bayue kuongea na mabibi zao.
It's because they don't know how to talk with their wives.
Mtu mama yake anamwacha
Sometimes the mom leave you
juu hawajui kuongea.
because they don't know how to talk.
Mtoto anakimbia nyumba
The kids are running away from the house because even the mom doesn't know how to talk with the kid.
juu mama hayui kuongea na mtoto. Baba anaenda
The father is leaving the house.
anakuwa homeless juu kunyumba hakuna maongezi.
You become homeless because in the house there is no talking.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hiyo mtihani mkubwa kuishi na mwanadamu.
That's a great, great exam to live with it.
Ukijua kuishi na mwanadamu,
If you know how to live with people, human being,
hata njia ya mbingu itakuwa wazi kwako.
even the gate of heaven will be open for you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amen.
Juu yule mtu ambaye unaona, Bwana alisema hivi, tuumbe mtu kwa mfano wetu na akuwe resemblance yetu.
Because the person you are seeing, God says like, let us create a man by our example and let him look like us.
Ukiona mtu usione demo mara moja.
If you see somebody, don't just see like a devil.
Ona kwanza picha ya mtu.
You just see the face or the picture of a human being.
Ona kwanza picha ya Mungu.
See the picture of God.
Haleluya.
Amen.
Yu mtu mwingine akiona mtu anasema demon.
Because some people, if they see the human being, they say, ah, this is a devil.
Demon kabisa.
This is a demon.
Sasa unapenda ule mtu akujibie nini?
What do you want that person to reply since you said he's a devil?
Umuone kwanza mtu picha ya Mungu.
You have to see that somebody in the image of God.
Kisha unaongea naye vizuri.
And you can talk to him in a good way.
Na utapata jibu nzuri.
And you will get a really good answer.
Amen.
Amen.
Ukaweza hiyo mtihani.
If you success that test,
Ile ya tatu hautashindwa.
you will never fail the third one.
Tulisema mtihani ya tatu ni nini?
We said the third test is
Kuolewa.
Kuchagua bibi na kuchagua bwana.
to choose the wife and to choose the husband.
Hiyo mtihani kubwa.
That great test.
Kama watu leo wanakatala kuoa,
If people are now denying to get married,
iko najiuliza nitapata bwana wa namna gani
they are asking themselves, am I going to have a really good husband
mwenye atanisumbua kwa maisha ama namna gani?
who will never disturb me in my life?
Nitapata bibi wa namna gani
Am I going to get a good wife who will support me?
ataweza kutimiza mapasho yangu?
Will he fulfill my goals?
Ukiweza
If you manage that,
unapata mke mzuri,
you got a good wife,
utaingia hata mbinguni, nyumba yako itakuwa nyumba yenye heri.
you will even go in heaven because your house will be in heaven.
Lakini ukipata wa mbaya, vikwazo itakuwa nyumbani,
But if you get a bad wife, the problem will be the house.
Amina.
hata roho yako haitapata.
Even your heart will never get peace.
Na tuko oblige tuoe na tuoane.
And we are really must to have a wife. We are obliged to get a wife as a husband.
Tuko oblige pale uko uoaka, uko oblige uoe
It's a must to have a wife. It is a must to have a husband.
na uko oblige uolewe.
It's a must you have a husband.
Sasa anza kuangalia nitaleta nani
You have to look who gonna fit your dreams.
wa kufanana namna gani, mwenye atanitunza, mwenye atanitunza mpaka buzee.
Who will look like who? Who will keep me safe? Who will protect me until I die?
Kufikishana kule njo shida.
To reach there is a problem.
Amen.
Amen.
Sijui tutadevelope siku nyingine.
I don't know, we will develop it another day because our time is running.
Mimi naona muda wetu inaisha. Ama tusome kidogo.
Lakini muda ni wetu.
Soma Yohane 4. Mbio mbio tu tuende tumalize. Yohane 4:16.
Yohana 4:16.
John 4:16.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia,
nenda kamwite mumeo uje naye hapa.
kwenda ita bwana yako akuye hapa.
Jesus said, go call your husband here.
Yule mwanamke akajibu akasema,
Mwanamke akajibu akasema,
The woman replied and said,
sina mume.
sina mume.
I don't have a husband.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia,
Jesus replied to him,
umesema vema,
umesema vizuri.
you have said well,
kwa maana umekuwa na waume watano,
Uko na wanaume watano
because you have 5 husbands,
naye uliye naye sasa siye mume wako.
Na wewe mwenyewe uko naye sahi haiko kwako.
and the one you are with now is not even your husband.
Anzia hapa.
Hapo
Stop from there.
Huyu mwanamke bandugu
That woman really,
alifikisha ile miaka
she reached at a time,
hayapataka bwana wa mapenzi ya Mungu.
she never get a husband of her will.
Bwana mwenye anasema huyu ndio bwana wangu.
The husband who said, this is my husband.
Sasa alikutanana na Yesu.
Once she met with Jesus, Jesus asked her, where is your husband?
Yesu akamuuliza, mume wako yuko? Anasema sina bwana.
And she said, I don't have a husband.
Unasema hauna, lakini
Jesus replied, you said you don't have husband, but
Uko na bangapi?
how many do you have?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa kama mtu iko na babwana mingi vile na wako haiko hata mmoja.
Now, if you have like all those husbands and you don't have even one you trust, are you a prostitute or are you
Iko ule iko mzima ama iko malaya?
Ni kahaba.
normal?
Jibu kutoka kwenu.
Ni kahaba.
The answer is from you. Is it?
Ni kahaba huyo.
Sasa mimi nawauliza kwa wale wote namna gani anakosa wa mapenzi ya Mungu?
In all those husbands, how you can fail even to get one?
Haiwe kuchagua ama haiwe kutunza babwana.
You don't know how to choose or you don't know how to protect your husbands.
Alikuwa na tamaa.
Tamaa.
Tabia
Tamaa.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amina.
Yesu akamwambia nao mwenyewe naye haiko wako.
Jesus said, even the one you have now is not your husband.
Sasa wake iko wapi?
Now, who is hers then?
ayazaliwa
Inaonekana tabia yake iko mbaya, babwana abampendi.
It was like her behavior was not good because all men didn't like her maybe.
Wanamkimbia.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo mtihani ya kutafuta mke
That was a test to look for a wife
na kutafuta bwana,
and to look for a man.
mtu anaweza akafanya maisha yake yote hayapataka.
You can spend all your life without getting a good choice.
Niko naangalia, huyu atanikoroga huyu.
You still looking at people and say, maybe this one will.
Acha niende kwanza huku.
But let me look another one.
Anapima tabia huku.
You just see the behavior. No, I cannot fit with this one.
Anaangalia,
You keep checking people and say, no, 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 no.
Utacheki dunia yote,
You will check the whole world.
utakuya kuanguka hauna.
You will understand you old without anything.
Unakuwa na madevu meupe saa
And you have now a white beard without having even a woman.
na uyapata mke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu akuchagulie.
But let God choose for you.
prosper
Amen.
Na wewe peke ujitahidi kutafuta.
And you have to make courage to look.
Amen.
Ujitahidi kutafuta.
You have to make courage to look for somebody.
Sasa utaitafuta na maombi.
How are you going to look? You have to look by prayer.
Wengine wanaenda kubar,
People are going to the bar.
anaenda kutafutia kule.
They're just going to look from there.
kwenye kuagiza vya mingi
Kwenye huko miziki kule kubar,
Where there is music at the bar, you just look.
ndio anaenda kuangalia. Utabeba wewe peke yenyewe utapata.
You will take what you will get.
wape wote
Utapata majibu kunyumba.
You will get the answer from home.
Piga magoti.
You have to kneel down.
Uombe Mungu.
Ask God.
Atakuonesha.
God will show you.
Hata kuweka kilema na yuko na tabia mzuri,
Even if it's a lamb and with a good behavior, just take her like that.
umchukue vile. Lakini mtu Mungu akimuonesha mtu, watu mingi hawapenda.
But if God show you something, most of people don't like that thing.
Mungu akisema ule ndio mke wangu,
If God said that's your husband, your wife, but she has no one eye, you will say, no, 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 no.
lakini hana licho moja, nasema hapana, huyu. Watu hawapendi mapenzi ya Mungu,
People don't like the will of God, but they want their own will.
lakini wanapenda mapenzi yao. Anapenda tu wa mzuri,
You want the beautiful one.
anasema ndambadilishia kunyumba,
You will say, oh no, I need this beautiful. I will change her by myself.
mimi peke ndambadilisha kunyumbani, atageuka chui.
I will change her by myself. But remember, she may change to be a lion.
Amen.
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 Ngoja Mungu akutafutie
You have to let God choose for you.
na utabarikiwa.
You will be blessed.
Amen.
Mimi naishia hapa. Mungu awabariki.
I'm stopping from here.
Amen.
May God bless you.
Mungu awachagulie
Let God choose for you.
mitihani yote, Mungu awapitishe
All these tests, let you pass it in the name of Jesus.
na utaona mbingu.
And you will see the heaven.
Mungu awabariki.
May God bless you so much.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jamani, sidhani kama hayo makofi yanatosha kwa ajili ya neno.
I'm not sure if that clapping is really enough.
Pastor, asante sana kwa ujumbe mzuri.
Thank you so much, Pastor, for your preaching.
Mwenyezi Mungu akubariki sana.
May God bless you so much.
Kwa kweli naamini kwa neno hili umegusa mioyo ya watu wengi hapa,
I believe this word touches a lot of people's heart, and people will change.
na wengi watakwenda kubadilika. Asante sana.
Tumefika muda wa kutoa sadaka,
This is a good time for the offering.
lakini